Nimefarijika sana kuona kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na mkurugenzi pamoja na timu yake na wananchi. Tumeona mchango wa wananchi katika ujenzi wa madarasa pasi na shaka, na mimi nataka kutuma salamu kwa kweli Halmashauri ya Tanga. Nimemwona mkurugenzi, mstahiki meya na watendaji wamejipanga. Watoto wote ambao wamefaulu kuanza kidato cha kwanza 6662 tarehe 11 Januari wataanza masomo kama ilivyopangwa. Hongereni sana na tunawapongeza, hatuwapi pole kwa kutokwenda kula Christmas majumbani. Kazi yenu tumeiona, na mimi nataka niwaambie sisi watu wa Tanga tunawashukuru sana watumishi, mkurugenzi na timu yako kwa kujitolea ili tu kuweza kuhakikisha watoto wote ambao wamefaulu kwenda sekondari wanaanza masomo yao. Hongereni sana. Lakini jambo la pili nipongeze sana Halmashauri ya Jiji la Tanga kupitia ofisi ya mstahiki meya na mkurugenzi kwa matumizi mazuri ya fedha za makusanyo ya ndani, kwa sababu tunaziona halmashauri zinakusanya fedha za ndani zinatumika kwa mambo ambayo hayaonekani, kwa mambo ambayo hayana tija. Lakini mkurugenzi umeweza kutuonyesha kwa vitendo kwamba mnaweza mkakusanya na fedha hizo zikaelekezwa kutatua changamoto zinazowagusa wakazi wa jiji la Tanga. Tunafurahi kuona milioni 288 shilingi zimewekezwa katika kipindi kifupi tu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Hongereni sana. Kwenye hili mimi nitakutetea. Kwenye hili mimi nitaendelea kusimama na wewe. Kwa ndio maana tunaposema Mayeji mzuri sio kwa sababu tunampenda anatoka Musoma, lakini kwa sababu kazi zake zinaonekana, nguvu yake inaonekana. Tumeona haya madarasa na mimi nimeona madarasa nchi nzima, madarasa ya mfano, na tunakushukuru sana. Lakini kwa sababu na mstahiki meya ameendelea kunithibitishia hata makusanyo ya Disemba yatakayopatikana yataelekezwa kutatua suala hili la ujenzi wa madarasa. Jingine ambalo nataka kulipongeza ni jitihada za wananchi kupitia waheshimiwa madiwani. Tumewaona na nyie usiku na mchana mkishirikiana na watendaji katika kuhakikisha madarasa yanakamilika. Hongereni sana, nimepokea changamoto, lakini tu niseme kwa kuanzia kama mwenyewe mwalimu Mnyanjani mifuko 150 ya simenti, alafu Mikanjuni mifuko 150 ya simenti, na hapa natoa mifuko 150 ya simenti. Tanga sisi itakuwa mifuko 100. Kwa hiyo jumla itakuwa mifuko 600 ya saruji. Kwa hiyo nitakuja kukabidhi ndani ya siku 2-3. Lakini mingine tutafanya kupitia mfuko wa jimbo. Niwatakie kila laheri. Kubwa ambalo nalibeba ni kwenda kuwapigania tupate walimu wa kutosha. Tupate walimu wa kutosha kwa ajili ya shule zetu ambazo tumeongeza madarasa. Hapa tunaongeza madarasa 8. Haiwezi kuwa ni mwalimu yule yule. Kule tunajikuta tumeongeza madarasa 7, 4. Kwa hilo tutalifanyia kazi. Na mimi nataka kuahidi elimu ndicho kipaumbele changu cha kwanza na kitabaki kuwa kipaumbele changu cha kwanza, kwa sababu ndiyo msingi wa kujenga taifa lolote imara.
Na nina hakika kwamba malengo yetu yanaenda kutimia ya kukamilisha ujenzi ifikapo tarehe 11 mwezi wa kwanza. Najua kuna mapungufu, lakini tunaendelea kujipanga na tumejipanga. Kwa hiyo tutahiti target kwa vyote vile.